Hongera sana mzee, umekuacha ndani kama kawaida mzee.
Kama kawa Kinyamwezi bwana, yeye Kinyamwezi sana.
Umepiga kinyamwezi. Bwana hongera sana. Watu wanakuambia Love Bite mzee, ukipandaga jukwani mzee unafanya kweli. Hii inatokana na nini?
Kazi mzee wangu, hatujasoma sisi, hatuna elimu, Mungu atupe vipaji, kitumie vile vile hivyo ambavyo Mungu amekujalia. Yeah.
Tumekuona hapa kwenye Cheka Tu bwana.
Yeah.
Mambo yakoje?
Bwana Mungu amesaidia inshallah, tumefanya performance nzuri na nini, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, that's all.
Wanakuambia bwana Love Bite ukipandaga jukwani wako unafanya kweli. Kuna siri gani hapa katikati, kwa sababu mashabiki wamekuwa wakizungumza kweli kuhusu hili?
Hii ni kazi mzee wangu, kama vile umepewa kazi ya utangazaji, utangaze kweli ili mradi ufikie malengo ya watu wengine. So mi pia ndo kazi yangu Mwenyezi Mungu amenijalia, so I must, yani lazima nifanye kikweli kabisa, watu waseme kweli Lavalava anastahili kuwa kwenye Cheka Tu. That's all. Yeah.
Umekuwa ni moja ya wasanii ambao wanakubalika sana na wasanii ambao wanakuwa na mafansi wengi sana kwenye Instagram, Facebook. Kuna siri gani hapa Lavalava ambayo unayo ndio maana unakuwa na mafansi wengi sana?
Fans wakikupenda ni wao, lakini wewe unachotakiwa kufanya unasema hamna password kwenye mafanikio. So ndio ukibonyeza tano bonyeza 5 5 6 ndio unapata mafanikio. Mungu anatubless, anatubariki, tunafanya kazi kwa bidii na nini, so mimi nawashukuru, sijui chochote zaidi ya kufanya tu kazi. That's all.
Tumeona bwana ngoma yako Ipekeche mzee.
Yeah.
Hongera sana.
Thank you, thank you so much.
Idea ya ngoma hii ilikujia kwa kiaina gani? Kwa sababu kila ngoma ambayo waga, yani msanii yote anapokuwa anatunga ngoma waga inamjia yani kiaina moja, kiaina fulani hivi. Hii idea wewe ilikujaje?
Nilipata tu kwa kuangalia soko langu lilipokuwa na nataka nilipotaka lilipeleke, kwa nikawaza nyimbo aina fulani nikifanya itakuwa itanisogeza zaidi that's all.
Au kuna mtu labda kuna mtu hivi alikuwa alikupa idea kwamba bwana Love Bite kuja na ujio huu?
Hapana, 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 hapana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefanya kile ambacho naona kabisa kitanipeleka sehemu fulani kwa muda huu.
Kina balaa ni kweli. Ukitoka na mbwa naye anabweka. Yaani mambo ni moto, tumefurahi, tumeenjoy.
Lakini
Show ni nzuri.
wameshachekesha huko ndani.
Kuna vichwa bado havijaingia, kuna Deo hajaingia, kuna huyo Sami, yaani kuna vichwa bado havijaingia. Umeona?
Kwa hiyo mambo yanaweza kuwa ni mazito huko ndani.
Zaidi balaa balaa.
Nimeona Mama Diamond kaingia kwa mbwembwe kubwa sana hapa ndani.
Ya no, Cheka Tu imekuwa. Mimi naweza kusema ni mwanzilishi wa Cheka Tu. Nimeanza Cheka Tu, wakati tunaanza Cheka Tu tulikuwa tunafanya pale makumbusho. Mimi Koi ni rafiki yangu muda mrefu, nimejua kupitia rafiki yangu mmoja Mganda. Siku hiyo ananipigia simu ananiambia eti njoo mimi nachekesha, nikamwambia unachekesha? Nikasikia na mimi nikasikia kumcheka kwanza. Anachekeshaje? Tumeenda show ilikuwa na watu wachache. Alafu show ya bure, mtu eti anakuambia anakutoa nyumbani uje kwenye show ya bure. Kaa kwenye show ya bure. Watu walikuwa sio wengi sana lakini akawa anaanza kuchekesha. Kadri siku zinaenda tulikuwa ukumbi mmoja upo juu. Siku zinavyoenda tukaja kwenye ukumbi mmoja chini, watu wakawa wanajaa. Kwa hiyo Koi kila siku anakuwa. Mpaka tunakuja kuona Diamond anamsupport wazazi wake, imekuwa nzuri. Show imekuwa kubwa sana. Na experience na Cheka Tu.
Wewe mwenyewe siku ya kwanza kichekesho kipi ambacho ulichekesha na watu wakakuelewa zaidi?
Kuna jamaa anaitwa Deo. Aliongelea kuna huyo jamaa anaitwa Deo.
Kameramani simama huko, unaonekana vizuri?
Nadhani ndo ni premium ni kitu kikubwa, ni premium kwenye Cheka Tu. Kwenye top 5 yeye ndo wa kwanza. Alichekesha, kuna kichekesho fulani hivi cha Wachaga alikichekesha, tulicheka sana.
Bwana.
Yeah.
Tumeona wachekeshaji wengi sana wanakwama, vipaji vyao vinashindwa kuonekana kwa watu na kupata support kama hiyo ambayo wakina Koi wamepata kwa Diamond Platnumz. Kwa nini wengine wanakwama na wanashindwa kupata support kama hii?
No kaka, kila kitu ni kujituma. Ukijituma, ukijiwekea focus unafika. Kwanza mimi naweza nikamzungumzia Diamond. Diamond ni mtu ambaye anapenda mtu ambaye anajituma. Ukijituma na yeye lazima atakupa support. Kwa hiyo kila kitu ni kujituma na kufocus.
Hawa wakina Koi walipataje nafasi ya kukubalika na Diamond Platnumz na mpaka show yao kwenda kurushwa Wasafi?
Kwa hiyo ni mtu ambaye anajituma sana, anajituma, ana focus, unamkuta mpaka mtaani anatembea, anatangaza Cheka Tu. Kwa hiyo ndo maana ameweza kukua zaidi. Yeah.
Vijana wengine kama hivyo wakishatumia nafasi, kama wakishapata nafasi kama hizi, wapo kwa Diamond Platnumz wanavimba kujiona kama ameshatusua maisha. Unadhani hawa wakina Koi wafanye kitu gani ambacho ili kwamba hakitaondoa umaarufu wao waliopata sasa kwa sasa?
Aangalie alipotoka na alipofikia, kwa hiyo aendelee kufocus. Asijione kwamba kufika kwa Diamond kwamba ndo amewini, hapana, aendelee kujituma kama alivyoanza mwanzo mpaka hapa alipofikia. Yeah.
Tangia uanze kuchekesha, ni vijana wangapi ama mabinti wangapi ambao nao wanachekesha na walikufuata kwa sababu bwana tunataka tufuate nyayo zako?
Mungu wangu, mimi Koi ni shahidi, ni rafiki yangu, anajua kila siku lazima nije na watu wapya. Yeah.
Kwa hiyo kila siku lazima uje na watu wapya.
Lazima nije na watu wapya kwa sababu nikija kwenye show lazima nitapost, nitamsupport Koi. Kwa kila mtu anauliza hii show iko wapi, iko wapi? Kwa hiyo nawabeba na waleta hapa. Yeah.
Hivi changamoto gani kubwa kabisa kwenye mambo ya kuchekesha hii ukiangalia angalia hii?
Kakaangu, kuchekesha watu sio mchezo, kumchekesha mtu mpaka acheke. Kwanza watu tuna stress za maisha, tuna stress za kodi, tuna stress za mapenzi. Mpaka umchekeshe mtu kama huyo kakaangu ni kipaji.
Kwa hiyo na wasupport sana na nawapa congratulations sana, kumchekesha mtu sio mchezo. Yeah.
Kwa mfano mtu kaachwa, binti kaachwa, yani ameachwa, yani yupo kwenye stress kweli kweli za mapenzi. Kitu gani ambacho unaweza kukifanya ili acheke zaidi na kumrudisha kwenye frequency ile?
Kwa mimi sio mchekeshaji siwezi kujua, lakini hawa jamaa tuwape big up.
Bwana, nimekuona hapa kwenye Cheka Tu kwa kina Koi Mzungu. Unaizungumziaje hii?
Ni show nzuri, wanajitahidi, vipaji vipya vinavumbuliwa. Kwa kweli wanastahili pongezi
Wewe unapenda kuangalia vichekesho?
sana.
Kwa nini?
Napenda kucheka. Kucheka kunaondoa stress.
Stress zipi kwa mfano? Kwa sababu watazamaji wako pale, wengine wana stress pale, wengine wameachwa, wengine ndio hivyo.
Kama hizo unazozitaja za kuachwa. Kuna mambo mengi yaendelea kwenye maisha. Ukipata nafasi ya kuja kama hivi ukacheka, basi unapunguza stress.
Unapomuona Koi Mzungu kwenye vichekesho vyake, unadhani kitu gani ambacho amekifanya na mpaka sasa hivi watu wengi sana wanamkubali?
Nadhani jinsi anavyojitahidi kuibua vipaji vipya vya wachekeshaji inamfanya azidi kukubalika zaidi na watu wengi, na jinsi ambavyo yeye mwenyewe yuko creative, anakuja na vitu vipya. Umemwona leo ameingia na sketi pale na nini, mambo kama yale yanavutia watazamaji na watu ambao wanapenda vichekesho kuja mara kwa mara kuona kuna kitu gani kipya kinakuja.
Wanaosema kwamba sasa hivi wachekeshaji ubunifu umeisha hivi, ni kweli kwamba ubunifu umeisha kweli? Wewe ukimwangalia Koi Mzungu,
Kwake yeye ubunifu mimi bado ninauona upo na anastahili pongezi kwa hilo. Sijui kwa wachekeshaji wengine, siwezi kuwasemea.
ukimwangalia Koi Mzungu vichekesho vyake, unaweza kulinganisha na vile vichekesho ambavyo ulikuwa unaviona kwa Joti ama Masanja Mkandamizaji na kina Mpoki na wakina Makregani, eh?
Wote ni wachekeshaji, lakini kila mmoja ana aina yake ya uchekeshaji na kila mmoja ana watu wake anaowachekesha. Siwezi kusema vinafanana au havifanani kwa sababu wao ni watu tofauti kabisa, na nisingependa kujaribu kuwalinganisha.
Tunaona sasa hivi Koi Mzungu kachukuliwa na Diamond Platnumz kwamba yani vile vichekesho vyake vinakuwa vinaruka pale Wasafi. Ni kitu gani ambacho unaweza kuzungumza hapa?
Nasema ni hatua kubwa kwa sababu atawafikia Watanzania wengi zaidi ambao wanaangalia Wasafi TV. Kwa hivyo ni hatua kubwa na nzuri sana.
Diamond Platnumz ni msanii pekee ambaye amekuwa akisaidia vijana wengi sana underground ambao wanaimba muziki wa Bongo Flava, lakini sasa hivi tumeona Diamond ameingia mpaka kwenye comedy. Ni inaleta picha gani hii kwa mwanamuziki Diamond Platnumz?
Inaonyesha jinsi gani ana moyo wa kusaidia na tunamuomba aendelee hivyo hivyo ili tuweze kuona vipaji vingi vikiibuliwa kupitia yeye.
Watu wanakuambia Diamond Platnumz kama anafanya jeuri hivi kujionyesha kwamba yeye anaweza, ana mtonyo mwingi. Ni kweli Mondi anaonyesha jeuri kweli kuwasaidia watu underground kama wengine comedy kama sasa hivi?
Kila mtu ana mtazamo wake kwenye jambo. Wako watakaomwona anaringa na jeuri, tuko tutakaomwona anajaribu kuibua vipaji vipya. Kila mtu abaki na mtazamo wake.
Pale sasa hivi Wasafi kuna akina kama akina Cheka Tu, akina Koi Mzungu na tuingia sasa kwenye Bongo Flava kuna akina Zuchu. Unapowaona wale wasanii wa Diamond Platnumz akina Supa, akina Zuchu, unadhani kazi zao zile ambazo wanakuwa wanazifanya, wewe ukiangalia unazionaje?
Ni kazi nzuri, waendelee kujitahidi kufika pale ambapo wao wanataka. Ni kazi nzuri sana.
Watu wanakuambia Mondi kama na mzizi hivi, yani ule mzizi wa kuwavuta watu kama akina Koi Mzungu na wasanii wengine. Ni kweli Mondi anakuwa na mzizi kweli wa kuwavuta watu kuingia kwenye lebo yake?
Kama ninavyosema, kila mtu ana mtazamo wake. Wako watakaomwona ana mzizi, wako watakaomwona anafanya anachokifanya kwa sababu anapenda kukifanya na anapenda kuibua vipaji vipya. Siwezi kuingilia mtazamo wa mtu mwingine.
Ukimuona Koi vichekesho vyake, jamaa nyota inang'aa sana. Watu wanakuambia jamaa kama kaona wazee, kakanyaga nyungu, ndio maana watu akipanda pale jukwani basi watu mnamshangilia kweli kweli. Nasema ile ni nyota ile, kaona wazee bwana.
Sidhani kama ni nyota kakanyaga ya wazee. Ninachokiona ni mtu ambaye anajituma katika kile anachokifanya, anajaribu kuwa mbunifu na kuwavuta watu wengi kuvutiwa na kile anachokifanya. Haya mambo ya nyota ni tabia zetu tu Waswahili, lakini mimi ninachoona ni kijana ambaye anajituma, anayeleta ubunifu kwenye kazi yake, ndio kinachomfikisha hapo alipofika.
Makomedian wengine wanakwama wapi kufika level kama za kina Koi Mzungu?
Vikwazo ni vingi, kila mtu ana kikwazo chake. Siwezi kuwazungumzia wao, labda wao wanaweza kujizungumzia zaidi wenyewe.
Neno lipi ambalo unaweza kumwambia Coy Mzungu kwenye kazi yake hii ya kuchekesha?
Aendelee kupambana, aendelee kuwa mbunifu na aendelee kuibua vipaji vingi zaidi kama ambavyo wanafanya sasa.
Ile siku ya kwanza ambayo ulikuwa na stress na ukatamani mtu akuchekeshe, uliangalia kitu gani na ukacheka zaidi na ile stress ikaisha?
Sikumbuki kwa kweli.
Lakini ishawahi kutokea. Hiyo stress ilikuwaje?
Siwezi kuielezea.
Bwana, watazamaji wako pale.
Siwezi tu. Naomba nikukimbie.
Bwana, shukrani sana da.
Asante.